Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Naam, waligani mpenzi mtazamaji wa Sport Leo, karibu tena kunako dimba ili tuweze kuhabarishana la kimchezo yote yaliyojiri na kurindima kunako nyuga mbalimbali zikiwemo habari za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha umesubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Kama huja subscribe bado hujachelewa, kumbuka time ndio hii, hakikisha umesubscribe then unabofya alama cha kengele ili wa kwanza kupata notification zetu. Naye kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ni mimi Sportman wako, beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni wa dimbani. Ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Sport Leo tunakupa wewe kile kilicho bora na tunakuwa tunakusogezea zile habari zote za michezo za kitaifa, kimataifa pamoja na matukio mbalimbali. Na kwa siku ya leo tukite kambi kunako klabu ya Yanga ambapo wamekutana na faini ambapo taarifa zinasema kuwa balaa walilokutana nalo Yanga ni kupigwa faini ya shilingi milioni 2.7 kutoka kwa kamati ya uendeshaji wa usimamizi wa ligi, ambapo kamati hiyo ya masaa 72 iliyokaa Januari 20 mwaka huu kutokana na makosa mbalimbali. Mwenyekiti wa bodi ya ligi Steven Mguto aliweka wazi kwamba kikosi hicho kimepigwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kutowasilisha listi ya wachezaji wake walipocheza na Tanzania Prisons katika uwanja wa Samora Iringa Disemba 29 mwaka jana, huku Prison nao wamekumbana na faini hiyo kwa kuzingatia kanuni na juu ya taratibu za michezo. Faini nyingine ya Yanga ni kutokana na mashabiki wao kurusha chupa uwanjani na kuwarushia waamuzi kwenye mechi yao dhidi ya Simba Januari 4. Adhabu hiyo ni kwa mujibu na kanuni kuhusu udhibiti wa klabu. Pia Yanga wamepigwa faini ya shilingi 200,000 kwa kutotumia chumba rasmi cha kubadilishia nguo licha ya kulinda vyumba hivyo kwa siku 3 nzima. Kwenye mechi hii kuna matukio ambayo yalitokea na hayakuripotiwa, tutayapeleka kwenye kamati maalum, ambapo kwa faini hizo mbili wamepigwa rungu la shilingi milioni 1.2. Wachezaji wa Yanga Mrisho Alfani Ngasa Anko na Ramazan Kabwili pamoja na Cleophas Sospesta wamepigwa faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa mechi 3 baada ya kugoma kuingia kwenye vyumba baada ya kugoma kuingia vyumbani kwenye mechi yao na Mbeya City. Wachezaji wa Mbeya City Shabani Majaliwa na Kevin John nao wamekumbana na adhabu kwa kuzingatia kanuni ya udhibiti wa wachezaji, alisema Mguto. Kwa adhabu hizo za Yanga wamepigwa faini ya shilingi milioni 2.7. Kocha wa Yanga Luke Emile amepewa onyo kwa kufanya vitendo na kutoa matamshi yasiyofaa juu ya masuala ya ubaguzi kwenye mechi yao dhidi ya Azam FC. Lakini pia tunawaagiza Yanga nao wote watoe tamko juu ya kocha wao huyo kutokana na swala hilo. Katika ligi daraja la kwanza, Friend Rangers wamepewa pointi 3 na mabao 3 baada ya wapinzani wao Njombe Mji kuwa na wachezaji pungufu uwanjani, wakati Njombe walikuja uwanjani wakiwa na wachezaji ambao hawakuwa wanafuzu kucheza katika mechi hiyo kwa sababu walisajiliwa dirisha dogo. Walibaki wachezaji 7 na bahati mbaya kipa wao akaumia na akapelekwa hospitalini, wakawa wamebaki wachezaji 6 na wakashindwa kuendelea na mchezo. Wakati ligi daraja la pili, Makamba Rangers wamepoteza mechi yao dhidi ya Villa Squad baada ya kufanya udanganyifu wa leseni kwa kubandika sura ya wachezaji wengine katika leseni za wachezaji wengine. Villa wamepewa pointi 3 na mabao 3. Sasa ni mengi yameongelewa katika mitandao ya jamii kuhusiana na masuala ya Yanga, ambapo kuna mashabiki wangu wamenitumia comment kwenye mtandao wangu wa Instagram na kuniambia timu ya wananchi waache kujiaminisha kwamba nyinyi ni zaidi ya serikali ya mpira, TFF, CAF na FIFA. Mtaangamia katika soka, mnaweza mjikute kwenye adhabu ambazo zitagharimu maisha ya watu wengi sana. Jaribu kuwa wastaarabu, kwani kila sehemu kuna taratibu zake, na endapo utaenda kinyume nazo basi itakuwa umejiwekea mwenyewe kwenye mazingira hayo mabaya. Ni asubuhi tu tulikuwa hapa na mdahalo juu ya kitakachokipata Yanga kama hawatafanya taratibu ili kuepukana na changamoto hizo. Hiyo hapo ni baadhi ya comment ambazo nimetumiwa leo katika mtandao wangu wa Instagram. Pale unaweza kunifollow kama Jose Diwizi, pia kwenye Facebook unapatikana kama Jose Didas. So Nikukumbushe tu uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Paka hapo nadondosha kalamu chini nikisema tu bye bye. Ulikuwa nami na wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni, niwapo dimbani. Ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. See you